Dada yangu, mtu unapofanya kazi yako upate lako, unywe kinywaji chako. Lakini cha kushangaza huko mtaani kwetu, ukikaa kwenye grocery na kunywa masanga yako huko, labda na mtu wako, dada yangu, mshalewa, unashangaa kitu cha mungurumo, ukiuka hivi chupa kichwa pa, dakika mbili yule bwana ukimwangalia uso wote mwekundu, damu.
Pigwa yaani hapo kuna bwana
Mmekaa kwenye grocery, jiwe linatoka chupa inavuruma au jiwe dada linaunguruma, jiwe linaunguruma, unajua kusikia mbona sikia kama mingurumo.
anapigwa
Yule baba aliangalia hivi mpaka yule mwenye grocery afunga grocery kwa nje kwenye viti. Tufungulie, mwenye kafunga. Unaambia sio umetoka panje kama kinga au?
kwale rusha mawe nani
Wauni dada wanajificha kwenye kiza kiza. Sijui uchungu wa bia, wana hela hatuelewi.
makusudi we
Kwa sababu mtaa huu watu kama wanaloa kinyongo. Tena tena wamuone mwanaume labda kavaa moka. Maana huku kivaa moka ndo mwenye hela. Moka achomekee kana maipsi.
we
Haifai miruzi, nakwambia miruzi basi huyo lazima ajeruhiwe. Kama hajajeruhiwa kwenye makalio yake aliyochomekea, basi mgongo utarushwa mimawe mpaka avimbe migongo.
kwa nini wanafanya hivyo
Sijui ni wivu au ni vipi. Kwa sababu sisi tumeshakaa kikao tukasema jamani, hivi tuje na wanaume zetu wamevaa mapenzi au mabuga.
jamani?
Mimi mwenyewe nimeshuhudia rafiki yangu kamtoa mtu kutoka Mbagala. Baba kavaa moka bila soksi, kachomekea na kwambia kaniambia njoo tunywe pombe. Baba tumeweka kati si pembeni. Baba yule anapiga story. Tumekuja ushaka tu baba kafa. Mdomo huu leo umechana kama asungula. Baba mimi mwenyewe nimekimbia shoga yangu, nimeacha bia mbio. Baba yule anikimbiza mimi nyuma kama nimuokoe. Mimi mwenyewe naogopa pesa zangu namkimbia. Mpaka nakuja hapa namfunga baba kiba. Mdomo wote umechanika kati kama kachukua kisu kachana. Baba yule analia sasa nitasemaje mimi nyumbani kwetu kwa mamangu mzazi Mbagala, mimi mdomo wangu nimekuja mzima, nimetoka kwenye kazi zangu za ujenzi wa kujenga nyumba. Mimi nakuja huku napigwa jiwe bila ugomvi na mtu. Ina maana kwenu kuna misukule inapiga watu au vipi? Yaani huku mwenzangu kuna tabia za ajabu sana Gea. Yaani wanachuki na husda. Kaja kaka watu kutoka huko Kekwa na hela. Tumemwekea kiti chake mbele. Sijui nani mwenye roho dhaifu kaenda kutuchukulia upupu kaupaka kwenye kiti. Mgeni kajikaza akajifaka kunguta miguu, mara akavua shati, mwili umerurumka, mama anajikuna mpaka anakaa chini. Kiti kipo kwa, yani wana tabia zile za udhaifu. Lakini sasa mtu una makosa nao dada. Lakini mtu akipendeza haka wanataka wanaume tutembee nao wanaume huku wenyewe. Hawataki kuchukua bwana wa mbali, yani bwana wa mbali wao hawamtaki.
Wanataka bwenao wanataka muwe wenyewe kwa wenyewe,
Ukija na kibajaji chako bwana kaja na bajaji, wanachukua kamba wanaifunga ile matairi wanaipitisha chini kwa chini kufunga hata kwenye mti. Yule bwana apande weye titi titi, baba kiwaki navutwa kama mtu anavuta. Kuja kushangaa kamba limetoka paka kule anakata. Lakini kinachotiketi kuwapiga usingekuwa wapigi dada yangu.
wanafanya
Kuwapiga. Wanavyowapiga wale wanaume. Lakini wanaume wengi wanakimbia, wanasema kasi hatuwezi maisha hayo. Sisi tumetoka nyumbani kwetu wazima tuje kupata hapa. Hali yenyewe ngumu, sasa tunakaa si hapa tunataka wanaume kutusaidia hatuna. Wanaume wa mtaa hawana hela. Wewe ukisema wewe utafungula mwanamume labda mbali, mwanamume atoke hata mbali lakini mwanamume atapigwa. Tena kama wanaume wa Mbagala ndo wanaonewa kama nini.
wanawajua kama gani?
Sasa usi unajua gombania magari ukija hapa nguo hujashomekea vizuri, unajua hawa wametoka kule kule. Mwanamume Mbagala unajua misuksi imekaa vibaya, moka ime nini. Na kama unajua mwanamume akija kwetu kwa lazima ulambe. Mwanamume akamwambia tembea kama kiguu kimoja kana na kifupi, mama kalio moja kana na maipsi, basi hata asemi naye. Pitishe kwenye kiza uone. Kama kaponyenga kwenye kiza mlipokaa ndo utaposikia habari yake. Hapa wanaume wanarudi na mabodaboda midamu mitupu. Maana unamuita bodaboda.
Jamani,
Baba anaongea mara bibi kama nitakanyaga mie tena huku, mie sio fulana, penzi limekufa leo leo, penzi limekufa leo, wale watu zako wanatutia sela lawama.
ni kweli mnaonekana kama
Anasema wale watu zako mwaweka kizani wanipige waniibie. Sasa mimi mtu wangu nimeweka kizani akupiga, mbona mimi nimekimbia naona nifuata nyuma? Hivyo mimi mtu wangu utanifuata nyuma. Basi ndio vishango watu na raha, ukifanya birthday yako ikaika, ukiweka mtu wako mtu ambali aje kutamba naye mtaani ndio hivyo atapigwa mawe watu wa hivyo hivi mradi tule mtu aumie. Kwa hiyo sisi tunachoumia kwamba wasiwapige mawe. Waache watu wale raha zao. Kwani unatesa watu eh? Hii nchi ya uhuru babu we. Lakini sio umekaa na mtu wako unaongea naye anakuja kushangaa jiwe la meno mara kichwani, watu watoka Manundu pasipo sababu, kwa sababu gani? Watu wanatumia hela zetu. Wao wakiambiwa watafute kazi hawataki, wanataka wanawake wa bure.
Eti
Wanawake wa bure utapata wapi? Sasa hivi watu tushaelimika wanawake. Kwa hiyo jamani, watu wache mambo ya kutushia mawe vikizani, taki Gea. Wanaume wanapigwa mawe kwenye makalio, mwanamume anatoka hapa nyuzi zote za makalio zimechanika, mtu anakwenda makalio wazi kwa sababu gani?
na bwana
Na wewe mpiga jiwe kwanza mimi namsifu kwa sababu ana mikono ya nguvu.
anapiga kwa nguvu.
Kwa sababu yani jiwe linatoka na mguu. Wewe mtu kapiga, wewe mtu makalioni pa na nyuzi zote kutoka, huyo si mkono wake mzito anavuta huyo vizuri. Kama walomtia mdomo wa sungura si kamuumiza. Wewe muambe mwenzio mchupa ya meno kweli. Alafu akitoka hapo timu au ni chochote. Utasema hiyo imetoka wapi? Kwenye kiza, jini, karusha au mwanga. Kumbe watu wenye akili zao.
Yaani ndio usiseme, nakwambia bibi harusi waanze kuwatangulia watu mbele ndio yao, lakini sio bibi harusi atanguzwe mbele, lazima bwana harusi atoke ile kanzu ije rangi nyekundu.
We.
Ah, yaani ndio usiseme kama hajapigwa kwenye kile kilemba kaanguka chini basi baki. Haogopi hata matambi huko wenyewe tuna wanavaa shoga ile mapanga ya kiunoni feki. Lakini watu wana mtu kama MC anatangaza jamani bibi bwana harusi ana panga lake. Kitamasiara kilichomoa ameangusha shingo ya mtu. Basi ndo kama mwachokoza, kwani MC aongee vile? Bibi bwana harusi anakwenda kikanzu unalia pa pa vijio vya kwenye makalio mpaka anapanda gari. Wanavuta pa pa kama radi. Babu anajikana mpaka anapanda gari. Namsaidia ile miguu ya ndani anavaa miwili miwili ile mkanzu wa chini na juu ndio namsaidia.
Kisa MC kasema bwana harusi anapanga.
Anapanga watu kwa korofi, watu kwa mnajifanyia mnajivua wanaume huko si na nini. Hawasemi nayo anachukua manati yao makali yale. Namsikia tu bibi harusi anasikia kwa chini pa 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 pa.
We.
Kwa sababu mwenyewe unajua kama mimi nimeolewa kwa mtaa huu na tabia hii unafumia unapanda gari yako unaondoka. Lakini kwa nini tuishi bila amani jamani? Eh? Na mtu umemtoa bibi wako mbali umemleta uje kula viwanja. Eh, na hata wenye magrosari toka wawe na ulinzi. So wanapoona wenzao mpigwa mawe wanafunga vigeti vyao wenyewe ndio mnapambana na wale watu. Kwa hiyo nakufuata nyuma ile ajistiri, ajua nitakufa mimi nakimbilia wapi na ndugu mimi huku.
Wewe ndo mwenyeji wake.
Kwa hiyo ukitoka kama mnaunga nyuma unamwona huyo. Kila ukigoma kuna mwisho siku akupita yeye mbele wewe nyuma mnafuatana. Nyosha huko huko. Ndani chomo kinitazamia domo lilivyochanika saa. Domo huku na huku mama. Ndio mnapoulizana hali. Mimi nitakanyaga tena huku. Sijui mama.